Senator Murkomen Onesimus Kipchumba, Elgeyo Marakwet.
Bi Spika, ile swali imeletwa na Bwana Sakaja ambaye ni seneta wa Nairobi ni swali ya maana sana. Kwanza kabisa, hali ya afya kwa kaunti zetu, sio tu Nairobi County, lakini kaunti zote taifa hii iko na shida kubwa sana. Tuliona juzi na ndugu zetu Wambua alituonyesha na sisi tuliona kupitia hata runinga na habari ya kwamba mahospitali ya Kitui hata mbuzi wanakaa huko ndani, Bi Spika. Mahospitali ya Kitui, Bi Spika, unapata ya kwamba wagonjwa wamerundikana kwa nyumba moja. Na nilishangaa juzi gavana wa Kitui amenunua malori ya kupeleka mbuzi, lakini hana magari ya kupeleka Bi Spika, wagonjwa, maambulance ya kupeleka wagonjwa hospitali. Unajua ni kwa nini, Bi Spika, kaunti nyingi hawaweki pesa nyingi kwa mambo ya afya na hospitali? Ni kwa sababu zile dawa zinanunuliwa kwa hospitali haileti ile makandarasi ya kuleta pesa ya kuibwa na magavana na wale wanafanya kazi kwa kaunti, kwa sababu kazi ya afya haina njia ya kuiba kupitia kujenga. Wengi wao wanaiba pesa ile ya kununua dawa kutoka directly kutoka account ya county. Na Bwana Sakaja ameleta swali nzuri sana, lakini nataka nikumbushe ndugu yangu Seneta Sakaja ya kwamba siku ile nilikuwa hapa kwa meza hii nikisema kwamba serikali ya kaunti haiwezekani kuendeshwa na mwanajeshi, nikisema kwamba accountability ama uwajibikaji kwa serikali ambayo sio serikali ya mwananchi, serikali ya ugatuzi ambayo haina accountability, serikali ya ugatuzi ambayo kaunti yenyewe inanunua vitu na hakuna procurement. Sasa nani atajibu Bwana Sakaja? Atajibiwa na nani? Hatuwezi leta mwanajeshi akuja akae hapa katika chumba hiki. Swali lingine najiuliza, kama mtu ni gavana wa Nairobi, yeye ana handle mambo ya procurement, mambo ya kuhakikisha hospitali zinaendelea, anawezaje kuletwa hapa?
Senator Cherargei, what is your point of order? And under which standing order?
Ningependa Senator mwalimu wangu, point of order, Madam Speaker, kwa Kiswahili hoja ya nidhamu. Ningependa kuuliza Mheshimiwa Senator wa Elgeyo Marakwet, mwalimu wangu Senator Murkomen, akisema jeshi ni jeshi aina gani? Kwa sababu Kenya hii tuko na jeshi la wokovu, tuko na jeshi la mahasla, tuko na jeshi la ingekuwa vyema afafanue kwa sababu Wakenya wasiweze kuchanganyikiwa. Hilo ndio hoja ningeuliza Mheshimiwa Spika.
Senator Murkomen, be clear, be clear.
Yes.
Asante Bi Speaker. Bi Speaker, unajua ya kwamba Nairobi inasimamiwa na Meja Jenerali wa jeshi la taifa la Kenya, sio yule amestaafu, yule ambayo tayari saa hizi tukiongea ni Meja Jenerali. Na siku ile tuliambiwa ya kwamba Nairobi County imewekwa kuongozwa na Meja Jenerali. Swali nilileta hii bunge nikauliza, inawezekanaje tulete majeshi yetu ambao wanaheshimika dunia mzima waingie katika nyanja za siasa ya kufanya mambo ya executive, ya kusimamia mambo ya procurement, Bi Speaker? Na hivi sasa ni hata swali hili la Senator Sakaja, najiuliza tu swali, itawezekana Senator Mbito kuita Meja Jenerali akuja ulize maswali katika hii chambers, Mr. Speaker? Kwa sababu kwa muda wote tangu Nairobi ikuwe na NMS
Senator Halake, what is your point of order?
hakuna siku Meja Jenerali ameitwa na kamiti yoyote ya hii seneti na akaweza kuja hapa.
Senator Halake, I gave you time, you didn't even get me.
Thank you very much. Madam Speaker, my point of order is one of relevance. How is it that the fact that somebody is in the army relevant To execution. If there's one execution that is perfected around the world in procurement, is actually military procurement. So we cannot say that the military is, it's not relevant.
Senator Sakaja, what's your point of order?
Niko na hoja la nidhamu kwa sababu ingawaje nakubaliana na mambo mengine yenye Senator Murkomen anasema, sitaki ampotoshe huyu Meja Jenerali afikirie ati hafai kuja kwa Senate. Lazima awajibike, na katiba inasema wazi ya kwamba tunaweza ita kila mtu. Leo nafikiri alijiwasilisha kwa kamati ya afya na lazima ajue ya kwamba atajibu maswali. Tulimpa nafasi afanye kazi, tukampa nafasi waanze, lakini vile mambo inaenda lazima akuje awajibike kwa Senate, na watu wa Nairobi wana maswali mengi. So Senator Murkomen, usimpotoshe afikirie kwa sababu Murkomen amesema jeshi haiwezi kuja, aache kuja hapa. Lazima aje na apeane majibu kwa watu wa Nairobi. Lakini hiyo changamoto ambayo imepatikana na nakubaliana, ndio maana sasa mwaka ujao nitakuwa gavana na mimi si mwanajeshi. Mimi kama raia wa kawaida tutaendelesha vitu vizuri.
Senator Murkomen, please wind up.
Bi Speaker, ninakubaliana haswa kabisa na Senator Sakaja kwamba kisheria hakuna mtu awezi akaitwa seneti hii awajibike. Hiyo ni kisheria na hiyo ni haki, na lazima huyo Meja Jenerali afike kamati za bunge ajibu maswali. Lakini Bi Speaker, tumekuwa hapa jana tukipitisha hoja tukisema kwamba mawaziri wamekataa kuja katika makamati za seneti, wamekataa kuja seneti. Bi Speaker, kama mawaziri hawakuji katika na wao ni civilians, na sasa huyu Meja Jenerali Bi Speaker, hiyo ndio changamoto nilikuwa nasema ya kwamba haifai kamwe kabisa makosa kama hii imefanyika katika Nairobi County ifanyike tena, ya kwamba watu ambao they are still, I wish he was a retired general. Ingefaa Bi Speaker,
Now you are spoiling.
namaliza. Nasema kama angekuwa mtu ambaye amestaafu, jenerali ambaye amestaafu, ingekuwa rahisi sana afanye kazi yale ambayo tunasema ni kazi ya mwananchi wa kawaida. Lakini lazima tuheshimu wanajeshi wetu, tuwaondoe katika siasa kama hizi za Nairobi, na kwa miaka zijazo tusijipate katika shida kama hii yenye Mbagathi Hospital iko nayo. Na kwa hivyo nataka nisisitize kamati yetu ya afya. Najua naibu mwenyekiti yuko hapa. Oh, ya, senator wa Wajir ni mwenye kumbe alishushwa daraja. Yeye sasa ni mwanakamati tu. Katika enzi zangu alikuwa mtu mkubwa. Katika uongozi wangu alikuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo Bi Speaker, ningependa kusema ya kwamba tunaomba kamati ya afya ihakikishe ya kwamba kaunti zetu siwajibike kwa mambo ya afya ili tuweze tukapeleka taifa letu mbele. Asante Bi Speaker.